Jakababa 1 hour. Wacha nianze na ya kanisa. Oh, Mr. Speaker, leo ni Saturday na kesho ni Sunday. Leo ni kesha, Mr. Speaker, na kanisa ni kubwa, na Ruto amefanya uchunguzi akaona ma MCAs, magavana, wa women rep waendi kanisa. Kanisa inajengwa State House, hakuna pesa inatoka nje. Lazima kanisa ijengwe, Mr. Speaker. Na hiyo Ruto anakuambia dalili yake ya kurudia term nyingine. Juu hata hiyo kanisa imechukua 1 billion, 1 billion. Na 1 billion peke yake, Mr. Speaker, hawezi maliza na one term. Lazima arudie term nyingine ndio kanisa iishe. Na Mr. Speaker, sio kanisa tu, ni kanisa kubwa, na William Samoei Ruto ndio pastor. Raila Amolo Odinga ndio bishop. Kindiki ndio ako pia hapo. Mr. Speaker, sasa hii kanisa ni hatari, na William Samoei Ruto bishop. Sasa sio Ruto, sasa ni Bishop William Samoei Ruto. Ukiita Ruto lazima uweke Bishop William Samoei Ruto. Ruto, kanisa ikijengwa, tafadhali jenga ya kubeba, jenga ya kubeba. Tukimaliza miaka 10 tunabeba, tunaenda nayo, isibaki na kanisa ijengwe. Watu wa SDA kama kawa Saturday State House, Rona leo Sunday, watu wa Muslim Friday, wote State House, kanisa inajengwa. Ruto jenga, na amesema jana anajenga na pesa yake. Kama anajenga na pesa yake ni yeye anajua. Na kanisa ilikuwa State House ilikuwa ya mabati. Ruto akaamua kujenga ya 1 point billion. Ruto jenga, pesa iko Kenya mingi. Jenga kanisa, tutaenda. Mr. Speaker, mada nyingine, wacha niingie mada ya kwa nini Raila Amolo Odinga hakuenda kwa matanga ya Ojwang. Oh, Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga si mtu ya kwenda matanga, kila mara Raila anaenda matanga. Ojwang alikuwa mtu tu mwalimu, na hata alikuwa analipwa na wazazi, sio serikali ilikuwa imemwandika. Sasa Raila alikuwa anaenda matanga ya Ojwang kama nani? Kama serikali yote ya Homa Bay ilikuwa huko. Sasa Raila Amolo Odinga hata angeenda bado tungesema ati Raila amekosa kazi ya kufanya, anaenda matanga ya nani? Ya Ojwang. Akikosa kuenda ati kwa nini tena hakuenda? Za baba yako usumbue hivyo. Mr. Speaker, leo nimesikia Rigathi Gachagua akiongea na amesema vizuri ati kuna magoons wanapangwa kuharibu town Sabasaba. Sabasaba nayo maandamano sio kidogo, na hiyo nayo ni kubwa, Mr. Speaker. Na hiyo ni kubwa juu tutakutana. Na sisi kama watu wa Raila, Sabasaba inakuwa ya Raila, Mr. Speaker. Na mimi nitaenda. Lazima tu niende juu Sabasaba ni ya Raila. Sio hao. Hakuna maandamano tunaenda shopping. Hakuna maandamano, Mr. Speaker, tusidanganye watu tunaenda maandamano nini tunaenda. Mr. Speaker, tusikuja hapa kudanganya raia. Mtu yote mwenye anaenda maandamano, mtu yote mwenye anaenda maandamano lazima akuwe na target kwa akili yake. Sasa hii maGen Z wote wako hapa wanachukua order kwa maduka. Ikifika on Monday kwa gunia, wewe ulisema unataka nini? Ndio hizi hapa. Hakuna maandamano watu wanaenda kuchukua vitu town, hakuna. Mr. Speaker, ati unaenda maandamano ati Ruto aende one term. Hiyo ni ndoto. Na lazima rudie kama hao wengine. Hakuna president mwenye ameenda one term. Nataka uniambie kwa one term ya Uhuru Muigai Kenyatta alifanya nayo nini? Alifanya nini? Kwa one term ya Kibaki Alifanya nayo nini? Hakuna. Uhuru nani? Ruto one time yake tu, hajamaliza one time, amejenga nyumba. One bedroom ni 700. Mbona mnapinga? Mbona mnapinga hapa? Na sasa pia William Samoei Ruto anajenga kanisa. One time hajamaliza bado ingine. Niambie, ukipea William Samoei Ruto tena ingine, atajenga Kenya vizuri kila mahali. Naye hata moja tusidanganyane hapa, haendi. Na tuwezi kubali. Wengine walienda mbili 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 mbili. Why Ruto term moja? Nani akubali? Ati Raila sasa, Raila ameungana William Samoei Ruto, hiyo serikali ni mbaya. Kila mtu anatoka. Haina shida. Oh, in case Ruto aende nyumbani, Mr. Speaker, hii wacha tu niseme bila uoga. In case Ruto aende nyumbani, in case Ruto aende nyumbani. Oh, aende tu nyumbani kwa bahati mbaya aende. Oh, sasa hapo venye siku ataenda nyumbani, maandamano sasa itaanza siku hiyo tena, siku hiyo. Akienda nyumbani maandamano inaanza. Juu hii Kenya sio kabila moja, Mr. Speaker. Ati bila hao Kenya inaweza endelea. Sasa wanatembea kila mahali ya propaganda sijui nini nini. Na huku akienda ni jina ya Raila. Hakuna kitu uko nayo. Ati oh, Raila amefanya nini? Makazins, sijui makuzo. Mtembee kila mahali makuzo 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 makazins. Luo Nyanza msijaribu kupeleka hiyo jenga. Gachagua, sisi sio makuzo wako. Nyinyi watu wa Western tunawapenda. Na baada ya nyinyi hamna msimamo. Watu wa pia wa Ukambani bado hawana msimamo. Nataka niwaambie kwa nini Ruto atawin 2027. Wewe unapiga mdomo hapa ati Ruto ni one term. Oh, kura yenye Ruto anataka ni kura ya watu wawili peke yake. Oh, mtu wa Western bado anachanganyikiwa, ajui atapiga kura, yeye ajui. Hata ukimuuliza president ni nani, yeye ajui. Ukienda Ukambani uliza Mkamba, oh, president ni nani, yeye ajui. Haja decide atapiga nani kura. Sasa hiyo ukienda Mount Kenya 99 plus 1 Mount Kenya hawataki William Samoei Ruto. In Luo Nyanza 99 plus ikuwa ya Raila na ni ya Ruto. Lazima lazima. Mr. Speaker, mimi nakwambia ukweli kile yenye najua. Mr. Speaker, enda Mombasa. Mr. Speaker, enda Mombasa. Mombasa hiyo ni kura ya William, hiyo ni kura ya Raila Amolo Odinga na kura ya William Samoei Ruto, hiyo ni block. So sasa hii ndio Ruto win president 2027.
Order, order.
Mtu
Kidogo, kidogo. We.
Speaker, kulingana venye watu watapiga kelele, tunasema Ruto aende miaka 10 na tumpee 2 years ya source.
Order, order, member. Is it a question or point of information?
So Mr. Speaker, nikirudia, nimesema in Luo Nyanza William Samoei Ruto ako na kura 99 plus 1 niko nayo swa. Western wajielewi, wajui wapigie nani. Nitarudia. Ukambani wajui wapigie nani. Kisii wako na kura 8, hiyo bado hakuna shida, hiyo ziko hapo Mr. Speaker. Hiyo na kuna hatuna hiyo, kuna watu nao shida Mr. Speaker. So William Samoei Ruto to win president 2027. Ruto win president 2027 ni rahisi na akilose kama kawa simesema Sabasaba sijui nane nane. Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema, hata sisi tumeanza maandamano, huyo mtu wenu mmeweka anaenda nyumbani. Asante sana.